Mbona haifungi? Ingia ndani unisaidie kufunga.
Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Mama, kesho yangu mnaitazama vibaya, munambie.
Hazifungi kivipi tena? Wakati tumepima saizi ya kiuno ni saizi yako kabisa. Alafu usije ukaniingiza mimi kwenye matatizo. Hiki ni chumba kimoja, sio chumba na sebule. Na vipi kuhusu usalama wangu?
Unawaza kitu gani zaidi ya biashara yako? Alafu si nimekwambia mimi naishi peke yangu. Kwa hiyo ukiingia humu ndani kuwa na amani kabisa. Sogea unifunge.
Bianca, huyu ni nani?
Mume wangu.
Mume wako kivipi? Wakati uliniambia hauishi na mtu yoyote na nilikwambia kuhusu usalama wangu pia. Mbona unanichanganya?
Nyamokela.
Nyamokela kitu gani? Unanivuruga.
Bishaneni, mkishamaliza niambieni nianze kazi yangu.
Ah, hamna bro. Sijui nikuite bro, sijui blaza, sijui shemeji, lakini ngoja nikuite blaza. Ni hivi, mimi ni kijana ambaye najihusisha na ujasiriamali mdogo mdogo. Naitwa Nyamokela. Hivyo nauza shanga kama unavyoona kwa wadada warembo kama hawa. Nimemuuzia shanga lakini ameshindwa jinsi ya kufunga. Hivyo nimekuja kumueleza jinsi ya kufunga tu. Hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Ina maana wewe mwanamke umemwambia huyo bahasha yako wewe hauna mtu, si ndio? Ina maana mimi ni nani? Naongea na wewe. Mimi ni nani? Kwa hiyo unataka kuniambia vile ninavyokukuna hautosheki, si ndio? Vile ninavyokufanya wewe hauridhiki, si ndio? Hautosheki. Ina maana hatufiki kileleni. Okay. Asante.
Acha nifanye mambo kwa ushahidi. Ndio maana ninaitwa mzee wa life. Acha niwaoneshe kazi. Nadhani tutaelewana tu. Nisikilize mke wangu, nisikilize. Nitakuonesha.
Halo. Ah, nakuja chapu. Lakini unajua fika kwamba nakudai. Sitaki ugaigai. Wewe mwenyewe nilikwambia. Unapochukua shanga zangu ukisema Jumatano basi ni Jumatano. Kivipi? Nilikuja Jumatano sikukukuta. Hata jioni pia nilikuta kufuli. Wewe sitaki ubabaifu, unaelewa? Sitaki, mwenyewe nilikwambia sitaki. Nakuja hapo chapu. Deni langu nilipe na kazi yako nitakufanyia. Bila hivyo sikufanyii kazi yangu. Au nijui au ndo Nyomokela wa Kyela. Nilikwambia kabisa utakavyokuja ndo utakavyokupokea, sitaki ugaigai. Kazi zenyewe unazijua. Hapa penyewe nimekuja na mtihani kibao. Yaani kiguu na njia kuhangaika huku na kule. Sitaki ugaigai. Haujui ni changamoto gani tunapitia huku mtaani. Nini? Ngoja nije. Sawa, usijali nakuja chapu, nimekwambia. Haya.
Yaani nikikutazama nakosa majibu kabisa. Yaani sio yule nilomjua mimi. Yaani umebadilika kiasi kikubwa sana. Okay. Nataka uniambie. Ina maana mimi niliyokupangia chumba na nikakununulia vitu vya ndani, ina maana mimi unaniona fala, si ndio? Nazungumza na wewe.
Hapana mpenzi,
Kelele wewe. Kama wewe umeweza kumpa kiuno akishikishike, utashindwaje kumpa na vingine avitietie? Tena ulivyo mdhaifu, mtu akikushika kiuno tu zinashuka chini, alafu unidanganye eti wewe hajadonyoa wewe.
ni kweli hatujafanya chochote, na leo ndo mara yake ya kwanza kuingia humu ndani. Nisamehe mume wangu.
Sasa naomba unisikilize, akili zako zitulie, uelewe mimi nini nazungumza. Sasa hii kesi leo naifunga hapa, nitaimaliza siku nyingine hadi nitakutambua ukweli, na nikijua ukweli nitakuonesha kwamba mimi mzee wa live ni mtu wa aina gani.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Oh, Madam Mary, bado upo? Maana hapa shuleni kwetu tushazoea. Wanafunzi tukimaliza shule, walimu wengi wanakufa.
Wewe bado upo unasubiria nini? Au wewe wako mrefu? Nachoka mie. Mbona angalia sana? Au umenisahau? Mimi ndo Rose binti Jamal ulionifundisha shule.
Oh, kumbe ni Lozi. Ulikuwa ni kijana mtulivu sana darasani na ulikuwa na akili nzuri sana darasani. Vipi unaendeleaje na masomo yako ya ngazi za juu?
Madam bwana, mimi sisomi. Nipo tu hapa nafanya mishe zangu za hapa na pale. Si unajua mjini tena kwa ndafuta life.
Ina maana ulifeli ukaamua kuacha shule na kuamua kufanya mishemishe za hapa na pale. Lakini hizo za hapa na pale mimi sitaki kuzifahamu. Hebu niambie kwa sasa unafanya nini? Yaani unafanya nini? Maana bado mdogo, unafanya nini?
Madam bwana, mimi sasa hivi biashara zangu za mtandaoni na posti hapa viguo, vitisheti mama, vibegi na biashara zangu za dukani. Kwa mteja akitokea kama nyinyi hapo, naenda nawachukulia na wasambazia. Kitachopatikana tunagawana, nusu chake nusu changu, maisha yanaenda.
Safi sana. I say. Kwa hiyo una duka? Sana.
Duka wapi madam? Nenda tu naongea huko na mwenye duka, ananiamini, ananipa mzigo, naenda zangu mtaani. Kitachopatikana tunagawana, nusu yangu, nusu yake.
Kwa maana moja au nyingine wewe ni winga.
Winga? Hapana madam, mimi sio ni winga.
Shenzi. Shenzi kabisa. Una kazi ya kupalapala maneno eti biashara mtandaoni. Nyie mnajaza connection kwenye app za Mange Kimambi. Shenzi kabisa. Afu eti ninafanya kazi wewe, I am critical condition. Yesu wangu, siku yangu imeharibika leo jamani. Yaani hata sina raha kabisa.
Wenyomokela, hebu njoo mara moja. Yaani unavyopita hapa kama vile hauna mteja mitaa hii. Haya, umeona kitu hicho? Yaani tulikuwa nataka uniungie na uzi ambao unaeleweka. Huu uzi unaoniwekeaga huu. Yaani uzi, yaani umetoka katika muda si mrefu. Yaani hata kazi yenyewe sijamaliza. Shika niungie.
Jamani mama Huruma, juzi tu nimetoka kukuungia hizi shanga, leo tena umezikata. Hivi huwa unakataje hizi shanga? Ni wakati wa kuvaa au wakati wa kufunga? Kuna muda mpaka nachoka sasa mimi. Alafu nikikwambia nunua nyingine hautaki.
Oh. Kwani mbona maneno yanakutoka mengi sana? Au umbea ndio unaokusumbua?
Sio umbea. Yaani mimi kama daktari wako lazima nijue tatizo la mgonjwa wangu. Alafu kuna mwenzio mwingine ni mwembamba lakini haishi kukata shanga. Muda wote anakata. Sijui mna shida gani? Nachoka mimi.
Ah, vipi hapo? Kwani wewe kazi yako nini? Mbona maswali mengi?
Wewe shemeji yako si anakuuliza. Umemtumbulia mimacho tu. Baby, huyo mzoee. Ndio jinsi alivyo. Sawa mpenzi wangu.
Ah, sawa. Kumbe ndivyo alivyo. Ah, vipi? Kwema kijana?
Kwema tu shemu. Nilikuwa najaribu kumpa dadangu hapa jinsi ya kutumia hizi shanga kwa sababu mimi mambo haya ndo nayajua vizuri. Hamna shida. Hamna kitu chochote kinachoharibika.
Ah, kijana, kama unavyoona, hebu mfanyie huduma la azizi wangu arudi ndani. Maana kuna ule mchezo wetu wa kufinyetana finyetana hatujaumaliza. Si ndio mama mtu eh?
Kijana wangu, nadhani umenielewa. Mke wangu, mimi naomba ruhusa niingie ndani.
Basi sawa, nitakuja muda si mrefu kipenzi.
Basi sawa, ila usichelewe. Si unamwona kijana huyo na wasiwasi.
Usijali. Nadhani umemsikia shemeji yako. Hebu fanya haraka nimuwahi. Sije nikapoteza chuma changu bure. Unaongea mno. Yaani mtu ndio kwanza tulikuwa tumeanza kazi kitu kimekatika afu unataka kuanza kunitia aibu. Nakata kila siku. Na maana unataka kusema kwamba yeye ndo anazikata.
Kweli wewe mama huruma, sio kwa shemeji huyo. Yaani shemeji mwembamba kama mifupa ya mbwa. Aibu naona mie. Na ndio maana shanga huwa zinakatika, inaonekana mkiwa kwenye staili zenu huwa anadandia shanga. Na kushauri mtu kama huyu nitakiwa uende naye ado ado. Mkazikate na hizo shanga hizi hapa mpya tu, lakini unang'ang'ania hizo hizo. Sijui ulipewa na shangazi yako, shanga zenyewe nyeusi.
Nyomokela. Una baya vipi? Mbona umechelewa?
We acha tu ndugu yangu, kwenye kazi zetu za hapa na pale, pilika pilika, kiguu na njia kwenda kudai madeni. Wewe mwenyewe unajua kazi zangu za kuuza shanga. Yaani nikipolala tu nyumbani mambo yangu yanaganda kama sanamu. Nilikuwa huko kuhangaika. Lakini hamna shida kwa sababu nimefika, hakuna kilichoharibika, au sio?
Sawa. Vipi? Una aina gani leo?
Udugu, aina zipo kama zote, tena aina nzuri.
We.
Unaambiwa mimi ndo Nyomokela muuza shanga, mwenye sura ya Kichaga, tabia ya Mkulanga, sina mbambamba kwenye moja na mbili. Unaambiwa saizi nimeenda nimepata mzigo shanga za maandishi. Yaani shemeji akisoma mara ho Habiba, nishike hapa, roho yangu naumia, Tomasa hapo hapo baba. Yaani shemeji mbona atapenda na hatokuacha udugu wewe.
Yaani Nyomokela, mbona kama una vitu vyangu fulani hivi ambavyo navipenda mimi.
Sina baya kwenye moja na mbili, lakini udugu hizo nazokuambia napambiza tu kwa sababu zimeisha, ila inazo hizi.
Ah.
Nitakuletea awamu ijayo, ila hizi ndio, lakini hizi nzuri, shika ona, nzuri hizo.
Nyomokela. Wow, kweli ni nzuri. Mimi nimeipenda hii hapa Nyomokela. Vipi?
Umeipenda hiyo?
Bei ndo ile ile au?
Bei ndo ile ile 2000, lakini kwa sababu ni wewe nitakufanyia buku udugu wangu.
Basi sawa, naomba unipunguzie.
Nimekufanyia fair hivyo, wengine siwafanyii. Siwafanyii kwa sababu ni wewe unaniungisha mara kwa mara, ndio.
Nyomokela, yaani sio nipunguzie bei, unipunguzie ukubwa wa shanga.
Aha, akili ni nywele, kila mtu ana zake bibie wewe.
Basi sawa udugu wangu, nipunguzie mwenzio.
Usijali. Ngoja nikupunguzie.
Huna baya Nyomokela.
Ndiyo, sina baya kwenye moja na mbili.
Kweli huna baya Nyomokela.